Bwana Yesu asifiwe, asifiwe tena. Namshukuru Mungu kwa asubuhi iliyo njema. Mungu ameweza kutuwezesha, tumefika, nasema ni asante. Maana si jambo la kawaida kulala, kuamka, imegharimu tu mkono wa Yesu Kristo. Si ati sisi ni wa maana mbele zake, imegharimu tu mkono wake. Maana kuamkia asubuhi ya leo kuna wengi walitarajia kufika, hawakuwezeshwa kufika. Kuna wengi walitamani kufika siku ya leo. Kuamkia siku ya leo wengi ni wagonjwa, wengi wamekufa, wengi wamepata maajali, lakini imegharimu tu mkono wake sisi ambao tuko hai. Si ati sisi ni wa maana, mapenzi tu ya Yesu Kristo. Na ndio anakuambia kila saa, kila dakika, kwa kuwa kushukuru Mungu. Ukakuwa kushukuru Mungu kabisa. Wakati Mungu anakupea uhai kwa kuwa kumshukuru. Maana hata ukitoka hapa uende tu hospitalini, kuna watu wamelazwa mahali pale, wanatamani tu hata wakatamke tu jina Yesu, waweze wakaongea, waweze hata wakatamka. Lakini wewe ni uko hai, kuwa kushukuru Mungu kila saa, kila dakika. Asubuhi ya leo nasema tu ni asante. Mungu ameweza kutulinda hii mwaka. Imefika wakati ambao tumeelekea mwezi wa mwisho, hii mwaka ikakamilike. Nasema tu ni asante. Ule ambao ananitazama, kuna wengi walikuwa na matarajio makubwa makubwa wakati hii mwaka ilianza, walikuwa na mambo mengi ya kufanya lakini hawajafanya. Nakwambia tu ya kwamba Mungu anaweza. Haiwezekani kwa binadamu, lakini kwa Mungu inawezekana. Hata kama imebaki masiku Christmas ikafike, Mungu anaweza. Mungu anaenda kutembelea. Mungu anaenda kuguza chochote ambacho unahitaji. Mungu anaenda kutenda. Mungu anaenda kutendea. Usikufe roho, usikate tamaa hii mwaka inaisha na mambo yako yenye ulikuwa umetarajia haijakamilika. Nakwambia tu mpendwa mwenzangu, kaongezee imani, usikufe roho. Mungu wako, Mungu anaona, Mungu anaenda kutembelea asubuhi ya leo. Wacha tu tukanyenyekee. Baba, nalinua jina lako asubuhi iliyo njema, my Redeemer Mungu wangu. Angalia ni siku iliyo njema, nasema ni asante my Redeemer Jehova. Ukapokee sifa kwa asubuhi iliyo njema babangu Jehova. Angalia si jambo la kawaida kulala kuamka my Redeemer. Imegharimu tu mkono wako kuona asubuhi ya leo my Redeemer. Hata nami asubuhi ya leo kanitakase ukanioshe mbele zako my Redeemer. Si ati sisi ni wa maana mbele zako my Father Mungu wangu. Achilia utakaso wako mara ya kwanza mpaka ya saba Jehova. Asubuhi ya leo katakase kila mmoja ambaye anaondoka akielekea kazini my Redeemer. Ukawatetee, ukawalinde my Redeemer Mungu wangu Jehova. Angalia wakati mwaka ilianza, kuna watu wengi walikuwa wamepanga mipango tofauti tofauti my Redeemer, lakini mwaka inaelekea kuisha my Redeemer Mungu wangu Jehova, hawajafanya jambo lolote my Redeemer Mungu wangu Jehova. Asubuhi ya leo nafungulisha milango zote babangu Jehova. Maandiko inasema kwamba milango Israeli milango 12 Mungu wangu, wakati moja inafunga ingine inafunguliwa my Redeemer Mungu wangu. Haijalishi ni masiku imebaki Christmas ikafike my Redeemer, ninafungulisha kila mmoja my Redeemer, ninafungulishia kila mmoja baraka Mungu wangu. Chochote anahitaji asubuhi ya leo akapokee my Redeemer, chochote anahitaji asubuhi ya leo akapokee baba yangu. Yesu wangu, tetea kila mmoja my Redeemer, watetee walinde babangu Jehova, watetee walinde my Redeemer Mungu wangu. Nitasema ni asante my Redeemer Mungu wangu, na kwako Yesu nimekuamini. Amen, amen. Mungu akawabariki akawatetee. Na sitachoka kuambia kwamba usikufe roho, usikufe roho. Wakati unaona umefika mwisho, nao Mungu anaenda kutembelea. Mungu anaenda kutembelea. Mungu akawabariki, akawalinde na mkakuwe na siku njema. Amen, amen.